The power working in you, the power working in you, au the power beyond ability. The power working in you, au the power beyond ability. Wale ambao tunaandika Kiswahili tunaweza tukaandika nguvu itendayo kazi ndani yako, au nguvu ipitayo kawaida, nguvu ipitayo uweza wa kibinadamu, nguvu itendayo kazi ndani yako, au nguvu ipitayo uwezo wa kawaida. Andika tu hapo. Bwana asifiwe sana. Ipo nguvu ipitayo uweza wa kawaida. Ipo nguvu itendayo kazi ndani yako. Ipo nguvu ambayo haina kawaida, haina limitation. Yaani yenyewe ni beyond capacity, ni beyond nature. Nguvu hiyo ni zaidi ya nguvu zote. Nguvu hiyo ni zaidi ya nguvu ya binadamu, ni zaidi ya nguvu za mashine zilizotengenezwa kwa kawaida. Nguvu ninayoizungumzia hapa is more than machines, is more than AI, is more than anything. Hii nguvu ninayoizungumzia is beyond any power, is beyond any capacity, is beyond any ability, is beyond human nature. Hallelujah. Ninaizungumzia nguvu ambayo ni zaidi ya nguvu ya kibinadamu, ni zaidi ya nguvu ambazo tumezizoea. Haleluya, haleluya, haleluya. Yaani ninazungumzia nguvu ambayo ina uwezo wa kuponya kansa bila operation. Ninazungumzia nguvu ambayo inaweza ikafufua wafu. Ninazungumzia nguvu ambayo inaweza ikauisha maisha yaliyopotea. Nguvu ambayo inaweza ikakurejesha kwenye mstari. Ninazungumzia nguvu ambayo inaweza ikakupa tumaini siku za mwisho. Na ndio hiyo nguvu inayosema, ninayajua mawazo ninayowawazia, naam ni mawazo ya amani, ili niwape tumaini siku zenu za mwisho, siku ambazo mmekata tamaa, siku ambazo hamuoni kuendelea, siku ambazo mmevunjika vunjika moyo. Anasema nguvu hiyo inawapa tumaini jipya, inawauisha tena watu waliokata tamaa, walioona hawawezi tena. It is that power. Na hakuna nguvu nyingine yoyote inaweza ikafanya kama nguvu hii ifanyayo. Nguvu iliyo na uwezo wa kuunganisha unganisha majeraha, wa kuunganisha unganisha mifupa iliyovunjika, wa kuunganisha unganisha moyo uliovunjwa vunjwa, moyo uliojeruhiwa. Ngoja nikwambie, maneno ya wanadamu yana nguvu sawa, lakini hayana nguvu ya kukufariji hadi ukagangwa moyo. Maneno ya wanadamu yana nguvu sawa, lakini hayana nguvu ya kuunganisha unganisha vipande vya moyo wako. Na ndio maana hii nguvu ninayoizungumza inajitambulisha, inasema ni nani awezaye kujua moyo wa mwanadamu? Maana moyo wa mwanadamu na magonjwa ya kufisha, isipokuwa nguvu yenyewe ndio ina uwezo wa kujua hayo magonjwa ya moyo. Haleluya! Kila mwamini aliyezaliwa mara ya pili, ipo nguvu isiyo ya kawaida ndani yake. Kila mtu aliyeko hapa aliyezaliwa mara ya pili, aliyeokoka, ipo nguvu isiyo ya kawaida inafanya kazi ndani yako. As long as umempokea Yesu, umemfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ninataka nikwambie siku ya leo ya kwamba ipo nguvu itendayo kazi ndani yako. Ipo nguvu ambayo sio ya kawaida, nguvu ambayo waganga hawaiwezi, nguvu ambayo wachawi hawaiwezi, nguvu ambayo wakuu wa anga hawaiwezi, principalities, wenye mamlaka hawaiwezi. Ninaizungumzia ile nguvu itendayo kazi ndani yako.
Ninaizungumzia ile nguvu ambayo ni zaidi ya nguvu zote. Mamlaka za dunia zina bow down through that power. Wenye uweza wote unaowajua wana bow down. Magonjwa yote unayoyajua, they are surrendering to that power.
Ndio nguvu ninayoizungumzia. Halo, kila aliyeokoka, yani wewe hapo, hiyo nguvu ipo ndani yako.
Hiyo nguvu haipo tu kwa mchungaji, hiyo nguvu haipo tu kwa mzee wa kanisa, hiyo nguvu haipo tu kwa mama mchungaji, hiyo nguvu tu haipo kwa mwenyekiti wa wanawake. Hiyo nguvu ipo ndani yako pia. Na ndio maana anasema hivi, na atukuzwe Baba juu mbinguni, yeye afanyaye mambo makubwa na ya ajabu zaidi ya yale tuyawazayo na yale tuyaombayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Hutakiwi kuogopa chochote, hutakiwi kuogopa popote. Unapofanya chochote unafanya kwa ujasiri, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtoto wa Baba.
Nataka niwaambie watu wa Missio Dei ya kwamba sisi tukiwa hapa, we are more than conqueror, we are more than victory. Yani sisi ni zaidi ya washindi. Tena katika ile nguvu tunashinda zaidi ya kushinda. Hata kama wengine wakituona wajinga, hata kama wengine wakituona wadhaifu, nataka nikwambie ukiwa madhabahu hii, wewe ni mkuu zaidi yao. Wewe ni mkuu zaidi ya madhabahu za familia. Wewe ni mkuu zaidi ya asili. Wewe ni mkuu zaidi ya dhambi ulizozitenda nyuma. Hata kama shetani atakukumbusha, tazama mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, sasa amekuwa kiumbe kipya. Baba akisha kuweka huru, mwana akisha kuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Dhambi za nyuma zisikuone, zisikurudishe nyuma, zisikushitaki wewe. Umekombolewa kwa damu ya Yesu. Ile nguvu inatenda kazi ndani yako. Sema amina.
Nguvu ya Yesu inatenda kazi ndani yako. Alitukuta tumefungwa, alitukuta tumefungwa na kamba za mikatale, tumenyanyaswa, adui ametushtakia mauti yetu, ametushtaki kwa matatizo yetu, ametushtaki kwa dhambi zetu, ametushtaki kwa makosa yetu. Damu ya Yesu ikaja kutukomboa. Sikiliza nikwambie, ukishakuwa umeokoka hauhesabiwi dhambi tena. Halo, hauhesabiwi dhambi tena. Wewe si yule mzinzi tena.
Baada ya kuingia ndani ya damu ya Yesu, wewe sio yule mzinzi tena. Wewe sio yule kahaba tena. Wewe sio yule malaya tena. Wewe sio yule uliyefungwa kwenye vifungo vya utumwa. Sio yule ambaye madhabahu zikinena vinakuwa. Wewe ni mtu mwingine. Madhabahu zikinena haviwi. Dhambi ikikushitaki na kuambia nimekombolewa kwa damu ya Yesu, wewe ni mtu mwingine. Wewe ni mtu mwingine
kwa jina la Yesu. Unajua shetani ni mkorofi. Kuna wakati anatushtakia kwa dhambi zilizopita. Anatuambia mbona uliwahi kuzini? Ukiwa unaomba ile dhambi na kujia kichwani, umeshakombolewa kwa damu ya Yesu. Hiyo ndio more than conqueror. Una uwezo wa kuishinda hiyo. Hiyo ni nafsi ambayo inataka ikutenganishe na uso wa Mungu. Ukiwa unaomba ukisikia raha dhambi na kushitaki kwamba mbona uliua, mbona ulizini, mbona ulitoa mimba, mbona ulifanya hiki, mwambie mimi nimekombolewa kwa damu ya Yesu, na ipo nguvu itendayo kazi ndani yangu, na hii nguvu ndio inayonipa kushinda zaidi ya kushinda. Na tena mwambie hii nguvu inanifanya niende popote, inanifanya nikanyage popote, inanifanya nikanyage nge na nyoka na wala zisinizuru tena, inanifanya nikanyage mapepo na wala yasinizuru tena, inanifanya niamlishe kila kilichopo, inanifanya nisimame juu ya madhabahu ya ukoo. Sikiliza nikwambie, nguvu ninayoizungumza leo inakusababisha ukasimame kwenye madhabahu za ukoo wenu, inakusababisha ukasimame kwenye zile asili za ukoo wenu, ukatabiri kwenye lile bonde, ukatabiri juu ya vile vitu vilivyonenwa, ukafute yale maneno, ukafute yale maandishi, ukafute kila kilichotamkwa. Shaka manorobobo shaka, ili that power ni kupitia nguvu ya jina la Yesu.
Shetani asikuonee. Inatakiwa utofautishe kati ya nguvu ninayoizungumzia na neema
Iliyopo juu ya mtumishi. Sikiliza, hii nguvu ninayoizungumzia ipo kwa kila mtu hapa. Haleluya. Haipo tu juu ya mchungaji, hapana. Haipo tu juu ya kiongozi. Ndio maana nimekwambia unatakiwa kujua kutofautisha kati ya nguvu na neema. Hii neema ya mimi kuwa kiongozi hapa, hii ni neema, sio nguvu. Hii ni nafasi. Neema ni upendeleo. Hii ni upendeleo tu, lakini ile nguvu ipo juu yako hata sasa. Hii nguvu ipo juu yako hata sasa, sio tu juu yako, hata juu ya watoto wako, si tu juu yako, hata juu ya vizazi vyako. Maana anasema itakuwa katika siku za mwisho, nami nitamwaga nguvu, nitamwaga roho kwa wote wenye mwili. Anasema watoto wenu wa kike watatabiri, vijana wenu wa kiume wataona maono, wazee wenu wataota ndoto, wamama wataomba na kuomboleza. Na mimi nataka nikwambie leo kwa jina la Bwana ya kwamba palipo na ile nguvu magonjwa hayakai, palipo na ile nguvu pepo hawakai, palipo na ile nguvu nguvu za giza hazikai, nguvu za kichawi hazikai. Na leo ni siku ya kumwona Bwana, na leo ni siku ya kukombolewa kutoka kwenye vifungo vya magonjwa, kutoka kwenye vifungo vya utumwa. Ni lazima tutoke huko. Sisi sio wale wa kuteswa na pepo, sio wale wa kuteswa na magonjwa. Lazima tutoke, maana ile nguvu tayari ipo ndani yetu.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni wewe unayo ile nguvu itendayo kazi hata sasa. Maandiko yetu ya msingi unaweza ukaandika haraka haraka hapo. Maandiko yetu ya msingi ni katika kitabu cha Wafilipi sura ile ya 9, sura ile ya pili. Wafilipi 2 sura ile ya 9 mstari ule wa 9 hadi ule wa 11. Andika tu hapo kamanda, andika. Andika. Haya kata manda rabashakata. Rebobobobo shiridi bikayata. Shanda mando sikiribaya. Wafilipi 2:9 hadi 11, lakini Waefeso 1 mstari wa 19 hadi ule wa 23, hadi ule wa 23. Haya ndio maandiko yetu ya msingi. Haya ndio maandiko yetu ya msingi. Naomba tuanze kusoma Wafilipi sura ile ya pili mstari ule wa 9 hadi ule wa 11. Naomba nisikilize na unielewe vizuri kwa makini. Wafilipi sura ile ya pili mstari ule wa 9 hadi ule wa 11. Naomba nisikilize, usijichukulie kawaida. Unanielewa eh? Usijichukulie kawaida. Wewe umeokoka, wewe ni mwana wa Mungu. Na baada ya kuokoka haujaachwa vile vile. Baada ya kuokoka umekombolewa kutoka kwenye kila vifungo vya usurutani, kutoka kwenye kila aina ya madhabahu. Thank you Jesus, kwa sababu Jumapili iliyopita tulijifunza habari za madhabahu, tulijifunza nguvu za madhabahu. Na leo nataka nikwambie kwamba you are more than that pulpit, you are more than that altar. Wewe ni zaidi ya hayo madhabahu, wewe ni zaidi ya yale maneno yaliyonenwa kwenye madhabahu za ukoo, kwenye madhabahu za familia, maneno yote yaliyonenwa, wewe ni zaidi ya hayo. Anasema hivi, sikiliza. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo majina yote. Sikiliza, come on, maybe hujanielewa. Anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Oh my God. Mungu alimwadhimisha mno. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Yani Mungu alimwadhimisha, akamkirimia jina lipitalo kila jina, lipitalo jina la Emmanuel, lipitalo jina la Danieli, lipitalo jina la Samia, lipitalo jina la Trump, lipitalo jina la madhabahu, lipitalo jina la mganga, lipitalo jina la mchawi, lipitalo jina la watesi. Mungu alimkirimia, maana yake alimpatia, akampatia uwezo wa jina lake lipite majina yote. Nataka nikwambie, na ndio maana kwa jina lake kila tunachokifanya kupitia jina lake kinakuwa. Anaendelea na kusema hivi, ili sikiliza, alimkirimia jina lipitalo majina yote, yani lipitalo kila jina. Alafu ili nini kiwe? Anasema ili kwa jina la Yesu.
Rado shakata mando roboboshikiti. Ili kwa jina la Yesu
kila goti lipigwe.
Sikiliza, anasema ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Kuna vitu havina magoti, si ndio? Kuna vitu havina magoti. Nini anasema? Anasema hivi, ila vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Si tu kuishia hapo, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote alipomwadhimisha sana, na alipomkirimia lile jina, Biblia inasema ya kwamba ili kwa jina hilo ambalo si jina lingine ni jina la Yesu. Ninawaambia siku moja nikasema, unapozungumzia nguvu ya Roho Mtakatifu unamzungumzia Yesu yule yule mmoja ambaye yule yule alikuwepo mbinguni ili aje duniani akavaa mwili akafanyika neno akaja duniani akawa ni neno la Bwana. Alipokuwa neno la Bwana, ikatakiwa afanyike kamanda mmoja ili aje tena afanyike kuwa roho. Na ndio maana nasema inatakiwa mimi niondoke, nisipoondoka mimi yule msaidizi hawezi kuja, ila nitakapoondoka mimi yule msaidizi atakuja. Yule msaidizi atakapokuja atasema ya kwangu, atasema yale ninayoyanena mimi na yale yaliyo ya Baba ni yangu. Kwa hiyo nguvu ninayoizungumzia ni nguvu ya jina la Yesu. Nguvu ninayoizungumzia ni nguvu ya jina la Yesu ambaye kila goti litapigwa. Si hivyo tu, litapigwa goti la vitu vya mbinguni. Kule mbinguni kuna vitu vitasujudu kwa Bwana, vitapigwa vigoti, litapigwa goti kwa vitu vya duniani.
Sikiliza nikwambie,
ni muhimu kuelewa kwamba uliyempata ni zaidi ya vyote. Anasema hata vitu vya duniani vitapiga goti. Ngoja nikwambie, kila unachokiona wewe na kukiheshimu kwa jina la Yesu kina surrender. Unajua tumekuwa na shida kubwa makanisani, tunamtukuza shetani kuliko kumtukuza Yesu. Bwana asifiwe.
Tuna shida ya kumtukuza shetani na kazi zake, kumtukuza shetani na mambo yake kuliko kulitukuza jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, jina la shetani ambalo kila siku tunatumia kulikemea, toka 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 toka. Hiyo nafasi ya kutumia muda huo kusema toka shetani ilikuwa ni nafasi ya kumwambia Yesu, uinuliwe Baba, utukuzwe Baba, hata katika hii hali wewe bado ni Baba. Unaona ugumu, lakini kwa sababu vitu vyote vya usultani, vitu vyote vya mbinguni na vitu vyote vya duniani vina bow down through that name. Unamwambia Bwana, aya, ninakuinua Bwana, ninakutukuza Bwana. Kuna nyakati unaona huu ugonjwa siponi, lakini unamwambia Bwana Yesu, uinuliwe wewe, najua hapa nitapita.
Ni muhimu kuelewa kwamba wewe sio wa kawaida. Halo? Yaani hivyo hivyo ulivyo, wewe sio wa kawaida. Inawezekana usiwe handsome sana kama mimi. Inawezekana usiwe beautiful sana kama mke wangu. Inawezekana ukawa mbovu mbovu fulani. Inawezekana usiwe na shape nzuri kama my wife,
sawa, lakini you are more than conqueror. Wewe ni zaidi ya mshindi.
Halo? Usiposifia cha kwako utajiju. Nimekwambia tuna masomo maandiko ya msingi mawili. Twende tuangalie Waefeso 1:19 hadi 23. Ay. Oh! Na ubora wa ukuu, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Hivi tumeelewana pale mwanzo? Watumishi wa Bwana, tumeelewana pale mwanzo? Tumeelewana eh? Hebu naomba nisiende haraka hapa. Naomba sikiliza. Sikiliza kitabu cha Filipi kinavyosema. Sikiliza, ukianza pale mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi, huyu anayezungumzwa hapa aliona kule mbinguni kuwa sawa na namna ya kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Kwa hiyo akaamua kuacha enzi na kuja duniani. Baada ya kile kitu ndiposa Bwana anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno,
Alafu akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ambapo ili kwa jina hilo la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Yaani wachawi lazima wakiri, walevi lazima wakiri kwamba Yesu ni Bwana, wazinzi lazima wakiri kwamba Yesu ni Bwana, waasherati lazima wakiri kwamba Yesu ni Bwana. Yaani watake wasitake, hakuna jina la kulisujudia, hakuna jina la kukiri isipokuwa jina la Yesu. Kila kitu kilichopo duniani, kila kitu kilichopo mbinguni, kilichopo chini ya ardhi huko, kionekanacho na kisichoonekana, lazima kimwazimishe Bwana, lazima kilikiri jina la Bwana. Sema amina kama unanielewa, kamanda.
Sasa baada ya kusema hayo, Waefeso sasa ndio anakuja kutuambia kwa habari ya lile jina lililokirimiwa uweza wote, lililokirimiwa kupewa nguvu zote.
Anasema sasa,
na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Yohana 1 mstari wa 12 unasemaje? Na wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu. Haleluya. Wote waliompokea, waliompokea nani? Yesu, aliwapa uweza wa kufanyika watoto. Alafu katika Yohana anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, si ndio? Sasa Waefeso anasema hivi, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Ehe, tuaminio, sisi tunaoamini. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila aaminie. Come on, uweza huu unakaa kwa wale walioliamini jina lake. Walioliamini jina lake ni wewe, ndio maana uko hapa. Na anasema kwamba kwa ubora wa uweza wake yeye akae ndani yetu sisi tuaminio. Yani wewe uaminio, maana yake wewe. Hivi ni namna gani hii? Ni pendo la namna hii, ni pendo la namna gani hii ya kwamba sisi tuitwe watoto wa Mungu? Eti mimi niitwe mtoto wa Bwana, eti wewe uitwe mtoto wa Bwana, eti hata jirani yako aitwe mtoto wa Bwana. Ni pendo la namna gani hili? Eti Yesu Kristo akae ndani yako wewe na matakataka yako, wewe kutoka kwenye familia isiyojulikana, kutoka kwenye familia ya kimasikini, familia iliyojaa mila na desturi, eti Yesu eti anakaa ndani yako. Ningekuwa mimi ningesema amina. Ningekuwa mimi ningesema amina jamani. Sasa sikiliza, anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Sikiliza, maana yake iko hivi, yule Kristo si anakaa ndani yetu? Kwa kadri ya utendaji wa nguvu wa uweza wake. Ile nguvu inatenda kazi ikiwa wapi? Ndani yetu. Mchungaji Jeremiah, ile nguvu ya Mungu inatenda kazi ikiwa ndani yako. Stratoni, nguvu ya Mungu inatenda kazi ikiwa ndani yako. Maana yake yule Bwana ambaye amekirimiwa uweza wote yupo ndani yetu. Kwa hiyo kwa kadri ya utendaji wa kazi ndani yetu aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Ile nguvu inatenda katika ulimwengu wa roho. Ile nguvu ina operate katika ulimwengu wa roho. Sikiliza, kuna neno hapa nililipenda sana. Katika mstari wa 21 anasema hivi, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka
Na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia, juu sana kuliko ufalme wowote, kuliko ufalme wa giza, kuliko ufalme wa nguvu za giza, kuliko ufalme wa mapepo. Yani yeye anatenda kazi katika ulimwengu wa roho kupita falme zote, kupita mamlaka zote, kupita mamlaka. Sikiliza, na ndio maana nasema vita yetu sisi si juu ya damu na nyama. Na ndio maana kwenye mstari wa 20 unasema akamketisha katika mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Maana yake ile nguvu inaoperate katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sisi tupo juu sana ya falme zote, ya mamlaka zote, na nguvu zote, na usultani, na kila jina litajwalo, wala si la ulimwengu huu tu, bali hata katika ule ujao. Tupo zaidi ya falme zote. Yani tunapokuwepo tupo zaidi ya magonjwa, tupo zaidi ya magonjwa ya kifalme, tupo zaidi ya kila usultani, tupo zaidi ya kitu chochote kile katika utawala wa falme ya mamlaka ya utawala wa fedha. Sisi tupo juu ya hizo. Katika magonjwa sisi tupo juu ya magonjwa. Na ndio maana kama wana wa ufalme tunanena vitu vya kifalme, tunanena matamko ya kifalme, kwa sababu aliyeko ndani yetu anatenda kazi katika ulimwengu wa roho, na anapooperate katika ulimwengu wa roho, kushinda kwetu hakupo katika uweza wa nguvu zetu. Kushinda kwetu kupo katika roho yule ambaye yuko juu zaidi ya mamlaka, zaidi ya vitu vyote, zaidi ya usultani, zaidi ya madhabahu, zaidi ya ukuu wote, zaidi ya wakuu wa anga, zaidi ya wakuu wa ardhi hii, zaidi ya wakuu wa kila mahali. Sema amina kama unanielewa wewe. Naona kama unielewi bado. Sema amina. Yani wewe ni zaidi ya vyote. Yani wewe ni zaidi ya waganga. Yani eti wewe ni zaidi ya wachawi. Unapokuwepo Mbwanga, vichawichawi vya Mbwanga havina sauti kwako, na hata vikisikia vinatetemeka kwako, vinatetemeka kwako, vinatetemeka ukipita, vinatetemeka vikikuona, vinatetemeka.
Sikiliza, ametaja. Hebu msikilize Yesu jinsi alivyo. Hebu msikilize Yesu. Wewe unamsikia Yesu wewe? Unamsikia Yesu wewe? Sikiliza, anasema hivi: juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka. Amemention falme, akamention mamlaka, akamention falme, akamention nguvu, akamention usultani. Alafu akaenda mbali. Akamention kila jina linalotajwa, sio tu la duniani hapa, lakini hata katika ulimwengu ujao. Sawa? Alafu sikiliza katika ule mstari wa pili, mstari wa 22. Hivyo vitu vyote alivyovitaja hapo katikati, anakwambiaje? Kamanda, hebu ndio hivi namuelewa kamanda Yesu. Anakwambia hivi vitu vyote alivyovitaja, anasema akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Ayayayaya! Hey! Yaani hivyo vitu vyote, uto tuchawi tunachojiona, tuganga, yale maneno yaliyonenwa kwenye madhabahu zenu, vile vitu vilivyonenwa kwenu, Bwana ameviweka chini ya matendego yake.
Alafu anasema hivi, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika yeye.
Akamweka awe utimilifu katika nini? Kanisa. Kanisa ni nini? Aya. Eti Pasco, kanisa ni nani? Wewe kanisa sio Kristo wapi? Wewe umelala. Eti kanisa ni Kristo? Wao unataka unipoteze kwenye somo, sipotei. Haleluya. Akavitia vitu vyote katika chini ya miguu yake. Alivyovitia vitu vyote katika chini ya miguu yake, alafu Mungu akamweka Yesu awe kichwa, sawa, juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Kanisa ni nani? Si ni wewe? Si ni wewe? Maana yake kama yeye Kristo yupo ni kichwa ndani ya kanisa, manake ni kichwa ndani yangu, si ndio? Sasa tafsiri yake ni nini? Kama vile vitu vyote amevitia chini ya miguu yake na kanisa ni wewe, alafu Kristo ni kichwa, manake kichwa kinachoangalia chini si ni kichwa? Ili uvione vitu vyote hivi unaviangalia wapi? Chini, kwa kutumia nini? Kichwa ambacho ni nani? Ni Kristo ambaye yupo ndani ya nani?
Ambaye ndio yupo ndani yako. Kwa hiyo vyote unaviangalia chini yako. Mtumishi wa Bwana, hutakiwi kuogopa chochote, hutakiwi kuhofu chochote. Na hizi sio story, hii sio history hii. Hii hapa ni hai na halisi. Hii hapa inatenda kazi. Vitu vyote tunaviangalia chini ya matendeko yetu. Vitu vyote tunaviangalia chini yetu. Na ndio maana Isaya 61 mstari ule wa kwanza anasema, mbinguni ndipo kilipo kiti changu cha enzi, na duniani ni mahali pa kuiweka miguu yangu. Juzi nikasema huwezi ukajificha chini ya miguu ya Bwana. Hakuna magonjwa yatajificha chini ya miguu yako. Hakuna ubovu utajificha chini yako. Hakuna umasikini utajificha chini yako. Wewe sio masikini, ni wakati wa Bwana tu haujafika. Wewe sio masikini, ni uvivu wako tu wa kufanya kazi. Wewe sio masikini, ni kutokuweka akiba hujui. Wewe sio masikini, ni unatumia hela vibaya. Vitu vyote vipo chini yako, vya usultani na kila madhabahu. Sema amina, mtumishi wa Bwana. Sapu sio sehemu yako, kudiscontinue sio sehemu yako. Vyote hivyo vipo chini ya miguu yako. Yaani unaviangalia hivi, yaani unaviangalia hivi, magonjwa unayaangalia hivi, yakitaka kuinuka kutoka hapa unayaambia oya, hebu tulia hapo chini. Tena kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Kamanda mmoja aseme amina kama ananielewa.
Utake wewe tu kufeli. Halo, utake wewe tu. Haleluya, haleluya. Nataka tuangalie kitu kimoja cha haraka, muda wangu nakimbia sana, alafu kitu kitamu. Yani kina mwe jamani, mwe, oh Yesu we. Twende. How this power works in you. Ni kwa namna gani hii nguvu inatenda kazi ndani yako? Ni kwa namna gani? Sikiliza. Ili nguvu ionekane inatenda kazi, ni lazima, Biblia inasema hivi, ili jambazi aje aibe, mwizi aje aibe, ni lazima amzidi nguvu mwenye nini? Mwenye nyumba. Ndipo ataiba. Sawa? Ili kujua ile nguvu itendayo kazi ndani yetu, kama ni mapepo ni lazima yatuvamie. Yakitushinda manake nguvu itendayo kazi ndani yetu ni ndogo. Sasa how this power works in you. The first one, demons. Demons surrender to this power. Pepo wanatii, wanasurrender kwa ajili katika hii nguvu, ambayo nguvu ni nani? Ni Yesu Kristo. Sikiliza Marko 5:6 mstari wa 9. Sikiliza katika hii Marko 5 mstari wa 9 ukisoma pale juu, Yesu alikuwa yupo mahali fulani. Listen to me you people, maybe you don't understand what I'm talking about. Sikiliza nikwambie, Yesu alikuwa hajawahi kwenda katika hili sehemu tunayoisoma. Alikuwa yupo sehemu fulani. Ikafika tu wakati akawaambia wanafunzi wake katika nchi ya ugeni. Nataka nikwambie there is something here ambacho natakiwa ujifunze. Anawaambia wanafunzi wake, anasema twendeni katika ng'ambo ya Wagerasi. Wanaenda, walikuwa mahali fulani, alafu wanaenda katika ng'ambo ya Wagerasi, katika nchi ya ugeni, nchi ambayo hajazaliwa. Kumbukeni Yesu amezaliwa Nazareti. Anaondoka na wanafunzi wake, anaenda ng'ambo ya Wagerasi. Anapo kitendo cha kutia tu mguu katika ng'ambo ya Wagerasi, angalia mstari wa 6, katika nchi ya ugeni, anasema hivi, Yesu alipotia tu mguu hivi katika ile ng'ambo ya Wagerasi, mwanangu, nataka nikwambie, kwa sababu Yesu yuko ndani yako, utakapotia mguu hivi katika nchi ya ugeni, katika nchi ya Wagerasi, katika nchi isiyo ya kwako, katika nchi ambayo hujazaliwa, katika kazi ulioajiriwa, mahali unapofanyia kazi, mahali pa masomo, utakapokanyaga tu mguu wako namna hii, hawakujui, hawakufahamu. Patrick, nakwambia mwanangu, hata kama una uhalali wa kumiliki Uganda, lakini Tanzania
Tanzania ni kwenu pia, maana sisi baada ya kumpokea Yesu tuna uraia pacha. Tunapokanyaga popote, demons are surrendering to us. Nataka nikwambie, baada ya Yesu kukanyaga katika lile ile ng'ambo ya Wagerasi, vitu vikaanza kutokea.
Yaani amekanyaga tu, na alipomuona Yesu kwa mbali, yaani hajafika. Umenielewa? Yesu hajafanya nini? Hajafika. Na alipomuona Yesu kwa mbali,
akapiga mbio, akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu.
Yesu hakumfuata eti, ila Yesu alionekana kwa mbali. Hivi nikisema kwa mbali unaelewa eh? Pasco nenda pale. Sasa wewe ndio Yesu wewe. Toka nje kule wewe ndio unaingia sasa, unatoka huko nje ndio baharini sasa. Huko nje ndio baharini. Angalieni, njoo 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 sasa. Angalieni kinachotokea. Njoo Yesu, njoo Yesu, wewe sio Yesu lakini
pepo hizi huku zikamwona, alafu zikatimua mbio. Zilipotimua mbio zikafika hapa, zikamsujudia, zikamsujudia, zikamsujudia. Sikiliza, Yesu alikuwa kule mbali, alikuwa kule mbali, alafu pepo zikafika zikamsujudia. Unajua maana ya kusujudu? Hapa nimepiga magoti. Kumsujudia maana yake zikamsujudia, zikalala kifulifuli namna hiyo, zikamsujudia, zikalia kwa sauti kuu. Alafu zikaanza kumwambia Yesu, zikaanza kutamka maneno haya, zikaanza kutamka maneno haya kwa Yesu,
zikamwambia hivi, akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu sititese. Eti Minister Delson, Yesu alijitambulisha? Eh? Yesu alijitambulisha? Kwanza alikuwa mbali. Kwanza alikuwa mbali. Alikuwa mbali Yesu, lakini pepo zikamwona, zikakimbia. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, utakapofika popote uhitaji promotion ya kutambulishwa, uhitaji
kutambulishwa wewe. Wewe unajulikana, ulimwengu wa roho na kujua. Popote utakapoingia, utakapoweka mguu wako, itajulikana kuna kamanda ameingia, itajulikana lijasusi limeingia. Tulipoingia hapo Mwanga, ulimwengu wa roho ulielewa ya kwamba kuna majasusi wameingia, majasusi wasio wa kawaida, makamanda yasiyo ya kawaida yameingia, yamekikalia kiti cha Mwanga. Hayatetereki na uchawi, hayatetereki na maneno, hayatetereki na vitisho. Alafu wakamsujudia, wakamwambia Yesu, tena yanamjua kwa jina lake Yesu, alafu yanamjua na baba yake, mwana wa Mungu.
Unajulikana wewe, unajulikana wewe kwa jina la Yesu. Pepo wakati rada uboshakata. Sasa sikiliza mstari wa 8. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Kumbe sikiliza mafunuo haya yalivyo ya ajabu. Kumbe haya madude aliyekuwa na sujudu pale sio mtu, ni nini? Pepo zilizokuwa ndani. That's why tumesema pepo lazima wasalende kwa jina la Yesu. Yaani nakwambia hatuna mashaka, hatuogopi chochote tunapokuwa katika hii kazi, hatuogopi chochote. Ayayayayayaya, pepo lazima wasalende, hatuhitaji kuzioji pepo. Unajua kuna wakati mimi huwa najiuliza sana, wachungaji wetu tunakemea pepo, pepo likilipuka tunaanza kumuuliza wewe ni nani? Tunawekea na maiki, upumbavu mtupu.
Wewe pepo hutakiwi kuzioji, pepo zinatakiwa zijue Emanueli mtoto wa Yesu, tunakuapia kwa jina la Mungu usitutoe. Pepo zikutambue wewe ni nani, sio wewe kuanza kuzibembeleza pepo eti wewe ni nani, mmetoka wapi, ili iweje? Zenyewe zinatakiwa zisalende. Mimi ni pepo Maimuna, nimetoka kwenye madhabahu za Kipare, nimetoka kwenye madhabahu za Kisukuma, kwenye madhabahu za Kiha, kwenye madhabahu za Kichaga. Nimemvaa huyu ili asiendelee, ili asifanikiwe. Ndiposa unaziambia haya, ondoka, alafu Uziondoke kwa jina la Yesu. Usiziulize ulize. Sisi hatuulizi ulizi, sisi hatuulizi ulizi. Pepo zinatujua, majini yanatujua, mashetani yanatujua.
Ay, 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 ay. Unajua mstari wa 9 unanifurahishaje? Sizimetii. Kumbuka nimekwambia hivi, wewe hutakiwi eti ndio uwe wa kwanza kumuuliza pepo. Pepo zinatakiwa zikujue, zijitambulishe zenyewe. Sawa? Yaani zi appreciate your presence, zi acknowledge that this is the man of God, this is on high. Sasa Yesu alichotaka kukifanya, sikiliza, kumbukeni, naombeni mnielewe. Kumbukeni katika ile auditorium kulikuwa na watu wengi, sawa, ambao walikuwa hawaelewi kinachoendelea. Wao walikuwa wanamuona yule jamaa kama mtu, lakini kumbe kuna nguvu itendayo. My God, sikiliza, kumbe unaona Mungu anachonifundisha hapa sasa. Eti Pastor Jeremiah, kama nguvu itendayo kazi ya Yesu haipo ndani yako, kuna nguvu nyingine itendayo kazi ndani yako. Umeona eh? Si ndio nashangaa na mimi hapa? Kama nguvu ya Yesu haitendi kazi ndani yako, there is another power. Sasa si ndio naona hapa? Sikiliza nikwambie, watu wanamuona yule jamaa anateseka makaburini, watu wanamuona alafu anavyoenda kumsujudia Yesu. Na Biblia imeeleza very clear, inasema alipomwona, haijaanza kwa kusema pepo, inasema alipomwona, maana yake anazungumziwa nani? Mtu. Kwa hiyo watu walikuwa wanamuona mtu, walikuwa hawaoni kilichopo wapi? Ndani. Sasa baada ya ile acknowledgement, pepo wanatambua uwepo wa Yesu, pepo wanazitambua nguvu za Yesu. Sasa Yesu yeye alishajua, hana haja ya kuuliza, si ndio? Sasa Yesu anachokifanya kwenye mstari wa 9, kwa sababu kuna kundi la watu pale, watu hawaelewi what is going on in the spirit. Sikiliza nikwambie, anachotaka Yesu kukifanya, anataka kuwatambulisha hata hawa ambao hawaelewi. Anamuuliza, wewe unaitwa nani sasa? Jina lako nani? Maana wao si wanamjua kama mtu. Sikiliza nikwambie, kuna sometimes unakujua kama Pasco, lakini kama hakuna nguvu itendayo kazi ndani yako, na jina lingine litendalo kazi ndani yako. Halo? Naeleweka? Angalia mstari wa 9. Watu wanamuona yule jamaa kama mtu, inawezekana alikuwa na jina lake, inawezekana alikuwa na namna ambavyo anaitwa kwao, lakini once kuna nguvu inaanza kufanya kazi ndani yako, lile jina litendalo kazi ndani yako linabatilishwa. Unaanza kuitwa jina la ile nguvu itendayo kazi ndani yako. Unafikiri kwa nini unaitwa Mkristo? Au kwa sababu ni mfuasi wa Kristo? No, ni kwa sababu nguvu ya Kristo inafanya kazi ndani yako. Ndio maana kuna Wakristo na Wakristo. Yaani hao Wakristo ilitakiwa waitwe wakina Kristo, lakini wakaongezea kaneno waitwe watu.
Hawa kwenye ulevi wapo, kwenye udangaji wapo, kwenye utongozaji wapo, kwenye kukunywa kidogo usilewe wapo, jisaidie na mimi nitakusaidia wapo, Wakristo. Sisi tunaitwa Wakristo kwa sababu Kristo yuko ndani yetu na nguvu yake inatenda kazi ndani yetu. Ndio maana tunaitwa Wakristo.
Mstari wa 9 anamuuliza, anasema ehe, akamuuliza jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Alikuwa anamuuliza nani? Anataka kuwatambulisha wale kwamba humu ndani kinachofanya kazi sio ila ni nani? Ni jeshi. Anasema kwa kuwa tuko wengi. Hello. I say. Tumeelewana hapo? Nimekwambia ile nguvu inayofanya kazi ndani yako pepo wanatii. Uliona kwenye kitabu kile cha Mathayo, kitabu cha Luka 10:17, andika tu utasoma kwa muda wako. Mimi nakukimbiza haraka haraka, muda wangu ni mchache sana. Nimebakiwa dakika chache sana. Na leo inawezekana nisimalize nikamaliza wiki ijayo. Maana natamani uelewe wewe ni nani. Luka 10:17 mstari wa 19. Luka 10:17 hadi 19.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana.
Sikiliza nikwambie kitu cha ajabu. Wanafunzi wa Yesu Wameishi miaka 3.5 na Yesu. Sawa? Yesu amefanya miujiza ya kutosha. Yesu ametenda vitu vingi vya ajabu. Ulifika wakati Yesu akaondoka, akaenda na wanafunzi watatu kwenda kuomba, akawaacha wengine. Wale wengine waliobaki pale wakawaletea mtu mgonjwa, wakamwambia waombe. Nasikia waliomba wale washikaji, walikemea pepo hatoki. Alafu Biblia inasema Yesu alipokuwa anarudi wakamwona akitoka mbali. Alipokuwa anakuja, walipomuona wakamwambia, Bwana mkubwa, tazama ulipoondoka tumewaletea mtu mgonjwa, hawajaweza kumtoa pepo. Sasa kwa mara ya kwanza Yesu anawatuma watu 70 kwenda mtaani, kwenda kuhubiri. Yaani sijui walifanyaje fanyaje, nini kilitokea huko. Ila Biblia inasema wale 70 walirudi kwa furaha sana. Unajua kwa nini walirudi kwa furaha? Kwa sababu before walikuwa hawajaona ile nguvu iliyojificha ndani yao. By that time Yesu anawatuma akairelease ile nguvu ifanye kazi ndani yao. Sasa walipokuwa wanaenda, vikatokea vitu vya ajabu ambavyo hawajawahi kuvifanya. Vikatokea vitu vya ajabu ambavyo hawajawahi kuvifanya the rest of their lives. Wanarudi kwa furaha, wanarudi yani wamerudi, yani sijui furaha yao ilikuwaje. Alafu Biblia inasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana hata.
Unajua kwa nini walisema hata? Wataalamu wa Kiswahili mpo? Hata maana yake hiki kitu kina ukubwa. Sasa ili kukielezea kwamba hata lile likubwa nalo limetutii, anasema hata. Yaani hata pepo. Yaani kuna vingine vilifanyika, lakini kuna hiki ni kikubwa nacho kilifanyika Bwana. Oh, Mulungu mwiza. Yaani hata hiki kikubwa mwanangu kilifanyika. Walikuwa hawajielewi kwamba anaweza kukifanya. Sikiliza. Hey. Wewe utaniambia nini wewe? Anasema hivi, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Jiulize swali. Yesu alipoondoka, alipoacha wale makamanda wanaomba peke yao, walikuwa wanaomba kwa jina la nani hadi yule mgonjwa akashindwa kupona? Lakini hapa wanarudi kwa furaha, wanamwambia hata pepo wanatutii kwa jina lako. Come on. Kuna kitu hakikukaa sawa hapa. Sasa sikiliza majibu ya Yesu. Wao waliona tu pepo wanawatii.
Wao waliona pepo tu wanawatii. Na wewe inawezekana unaona pepo tu wanakutii. Inawezekana unaona kuna vitu vidogo vidogo vinatokea, lakini kuna vitu vikubwa zaidi ya pepo vinatokea. Kuna vitu vikubwa zaidi ya madhabahu zinaanguka. Kuna vitu vikubwa zaidi ya ukuta wa Yeriko unaanguka. Kuna vitu vikubwa zaidi ya umasikini vinaanguka mbele yako. Kuna vikubwa zaidi ya utasa. Kuna vikubwa zaidi ya magonjwa vinaanguka. Sema hauoni tu.
Yesu akawaambia, sio pepo tu wanawatii, lakini mimi nilimuona shetani. Yaani kwa lugha nyingine anamwambia, we mshikaji, nyie wanangu washikaji, hebu acheni uhuni basi. Yaani ninyi mlivyoona vishikaji vya shetani, mimi nilimuona yule konki mwenyewe, baba yao. Yaani mimi nilimuona baba yao mwenyewe anashuka. Sawa eh? Anakwambia mimi nilimuona baba yao mwenyewe anafanya nini?
Anashuka. Anasema akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Wewe si uko hapo? Unajua tafsiri ya kusema kwamba anaanguka toka mbinguni kama umeme? Brian, simama kwenye switch ya umeme pale. Inawezekana huelewi. Ngoja. Wewe ni mwana physics. Kazi ya electrons ya hizi electrical signal ni ngapi kwa ngapi? Kasi, yani electrons when is transferring in his orbit, ina transfer kwa nani gani? Kwa speed gani? Sasa hapo ndo nitajua umekimbia circular motion au vipi?
Ina spidi ya mita milioni 3 nadhani.
Unadhani? Yaani hapo ni kuzani, lakini hiyo sio
Kwa sekunde moja.
Kwa sekunde moja. Yaani kwa second. Sema mimi nilikimbia kidogo.
Ila nakumbuka kumbuka. Haya sasa tuiangalie hivi. Sasa kitendo bado sijasema utoke pale. Tunataka tuone vile ambavyo Yesu alimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama nini? Kama umeme. Hebu washa huo umeme uone. Hivi ukifumba na kufumbua taa ikiwa inawaka, unakuta imewaka. Yaani tukitaka cha kufumba hivi hadi ufumbue, tunakuta taa imewaka. Sasa shetani, Yesu alimuona shetani anaanguka kama umeme. Yaani hata kitendo cha kufumba na kufumbua hivi ni kitendo kina urefu. Time, there is a time interval hapo. Kuna muda hapo katikati. Sasa lakini hao makamanda wenyewe waliona pepo tu. Hii inanipa kuthibitisha katika ulimwengu wa roho tunavyovifanya ni zaidi ya vile tunavyoviona. Nikiombea pepo, pepo akitoka, pepo anapotoka ni zaidi ya yule pepo. Katika ulimwengu wa roho kuna majeruhi yanaachiliwa. Katika ulimwengu wa roho ni baba lao tu ni shetani, lina jamba jamba na kualisha alisha. Pwe, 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 pwe. Jina la Yesu limetajwa. Yaani ukisema kwa jina la Yesu, pwe, pwe, pwe. Jina la Yesu limetajwa. Kwa jina la Yesu, pwe, pwe, pwe. Kwa jina la Yesu anatawala na kumiliki. Ule uwezo upo ndani yetu. Usiogope mwana wa baba. Sikiliza nikwambie, sio tu pepo wanaokutii wewe, sio tu madhabahu zinazoanguka, hata wakuu wa madhabahu, hata wakuu wa maneno walionena, na wao wanaanguka chini. Simama kwa ujasiri, wewe ni zaidi ya unavyojiona.
Alafu akawaambiaje? Baada ya kuambia nilimuona shetani, anawaambia pale chini, anawaambia tazameni sasa, Nimewapa mamlaka. Yaani sasa hiyo sio tu kutumwa tu. Jamani, hivi mnaelewa? Genesis chapter 1 verse 26 through 27. Unajua anasemaje? Tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu wenyewe, wakatawale samaki. Lakini pale kabla ya kusema wakatawale, anasema tuwape mamlaka. Bible ya Kiingereza inanifurahisha sana. Let us give them dominion. Dominion hiyo ni King James anasema hivyo. Lakini huyu NIV International Version Standard nini na anasema let us give them authority. Lakini kuna Biblia nyingine inaitwa Revised Standard Version, yenyewe inasema let us give the ability to overrule. Sikiliza, maybe hujanielewa vizuri. Mwanadamu alipoanguka katika dhambi, ile mamlaka aliyopewa kwenye Mwanzo 1:26 na 27 ilipotea. Sawa? Ilipotea ile mamlaka. Sasa Mungu shauku yake ni kumfanya huyu mwanadamu aligain tena ile authority. Anafanyaje ili kuregain ile authority? Ndio Mwanzo 3 mstari wa 15 unaanza mchakato wa Missio Dei kumtafuta mwanadamu. Sasa mchakato ule umefanyika, ndiposa sasa anakuja kuirejesha ile mamlaka. Anawaambiaje? Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Ukisoma Biblia ya Kiingereza hili neno amri alisomeki amri. Sawa? Ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru.
Yaani wewe umepewa uwezo kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Eti umepewa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge. Nyoka na nge inawezekana. Zipo nyoka za kiroho ambazo huzioni. Ipo mitego unayotegewa. Ngoja nikwambie, hili ni neno la mafunuo. Linahitaji ufunuo kuelewa. Linahitaji mafunuo kuelewa. Duniani inawezekana saizi hatuna nyoka, na nakwambia ukikanyaga nyoka inakung'ata.
Kakanyage lichatu uone. Alikuachi salama. Kamkanyage nge, hakuachi salama. Sema na kanyaga nyoka na nge hata nizuru. Ingawa kweli nyoka ukimkanyaga kwa imani hata kuzuru. Si tulisoma siku moja, tulifundishana hapa habari. Wamlete humu, sisi tunahudumia. Waambie wamlete tu kanisani humu. Mleteni ndani humu, anapona huyo. Mleteni vijana, saidieni mtu aje humu ndani. Saidieni mtu awalete.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea. Kwa hiyo tunakanyaga nyoka na nge, wala hazitatuzuru.
Mapepo hayatakuzuru, wachawi hawatakuzuru, wagonjwa hawatakuzuru. Hakuna chochote kitakachokuzuru kwa jina la Bwana. Hakuna chochote kitakachokuzuru. Hakuna uchawi utakaotamkwa kwako ukafanikiwa. Hakuna maneno ya laana yatakayotamkwa kwako yakafanikiwa. Hakuna uganga utakaotamkwa kwako ukafanikiwa. Hakuna uchawi utakaotamkwa kwako ukafanikiwa kwa jina la Bwana. Yesu peke yake ametupa kukanyaga nyoka na nge na vitu vya kufisha, wala havitatuzuru. Kwa jina la Yesu na kutamkia leo ya kwamba uwezo huo Bwana ameuachilia ndani yako. Ipo nguvu itendayo kazi zaidi ya vile unavyojiona. Inawezekana hujui kuflow kwa maombi, lakini ipo nguvu ndani yako ambayo inakuombea zaidi ya uombavyo. Inawezekana haujui maneno mazuri ya kuomba, lakini Biblia inaniambia ya kwamba kadhalika na yeye yule Roho hutuombea kwa Baba, maana hatujui namna nzuri ya kuomba. Inawezekana haujui kuomba, lakini nataka nikwambie ya kwamba ipo nguvu itendayo kazi ndani yako. Hata kama maneno yako hayatoshi, ile nguvu inakuombea. Na ndio maana anasema atukuzwe Mungu atendaye mambo makubwa ya ajabu zaidi ya yale uyaombayo. Kumbe unayoyaomba yapo zaidi ya hujayaomba, na yale tuyawazayo. Kuna mambo hujayaomba umeyawaza, yeye anayafanya kwa jina lake.
Haleluya. Muda wangu.